Mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inakutanisha watani wawili wa jadi, Simba na Yanga. Mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao tulikuwa tunazungumzia kila mara. Ni mchezo ambao unaenda kutufungulia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ligi ambayo ilimalizika kwa Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Sasa mchezo huu leo umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Simba. Simba walikuwa ni wenyeji wa mchezo huu na Yanga walikuwa ni wageni wa mchezo huu, ila dimba ni moja tu la Benjamin Mkapa limeweza kuamua kwa dakika 94. Dakika 90 zimemalizika na 4 za nyongeza, Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Na goli hilo la Yanga lilifungwa mapema tu katika mchezo kipindi cha kwanza, goli lililofungwa na Fiston Mayele dakika ya 12. Sasa mchezo huo tayari unadhihirisha wazi kwamba ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imerejea. Ligi hiyo huwa ina vimbwanga mbalimbali na huwa ina burudani yake kubwa kabisa ambayo Watanzania huwa wanapenda kuenjoy. Licha ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli hilo moja, mchezaji mmoja wa Simba amepewa kadi nyekundu katika mchezo huo ambapo alicheza madhambi na kuweza kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo dakika kadhaa za mwishoni tu Simba walicheza wakiwa pungufu. Baada ya yote hayo, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amezungumza yafuatayo kufuatia ushindi huo wa ngao ya jamii. Anasema sisi tuliwaambia ni mabingwa mbele yao. Kwa sasa hawataweza kufurukuta kwa chochote, kwa sababu sisi tunaweza kupata ushindi mbele yao bila kupepesa, na hakuna historia ya Simba kuifunga Yanga bila kuwa na ujanja ujanja ambao unafanyika. Lakini leo tumeweza kuwadhihirishia wazi kwamba Yanga ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndiyo klabu kubwa. Lakini pia sisi tunatambua kwamba tumeenda kucheza na Simba tukitambua kwamba Simba ina ubovu sehemu gani. Simba ilikuwa inajidaia Chama na Miquissone, lakini kwa sasa Simba ni mbovu, haina lolote. Lakini tumeweza kuchukua ubingwa mbele yao na bado tuna lengo la kuendelea kuchukua mataji mengine ambayo tunaanza kuyakusanya, tukianza na hili la ngao ya jamii ambayo tumechukua siku hii ya leo. Kwa hiyo Simba wajiandae zaidi, sisi ni mabingwa na nimeshawaambia lazima ubingwa tutaendelea kuuchukua bila kupepesa. Hayo ndiyo maneno ya Haji Sunday Manara ameyazungumza baada ya mchezo huu kumalizika wa ngao ya jamii na Yanga kuibuka na ushindi. Nini maoni yako juu ya ushindi wa klabu hii ya Yanga na kuelekea kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara? Subscribe YouTube channel ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.